Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ametangaza kambi za matibabu kuanzia tarehe 17 mwezi huu wa Juni ambazo mbali na kuwafaidi wakazi kwa huduma za matibabu, kambi hizo zitatambua familia zenye hitaji kubwa la afya ili serikali ya kaunti ya Mombasa iwape bima ya afya. Gavana Sharif Nasir aidha amehoji serikali yake itatoa ufadhili wa hospitali ndogo eneo hilo kuziwezesha kutoa huduma za matibabu ya bure kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi wa kaunti ya Mombasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya uongozi wa kaunti hiyo kutangaza kambi za matibabu katika sehemu kadhaa za uwakilishi wa kaunti hiyo zitakazotoa huduma za matibabu kwa maelfu ya wakazi. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir akitangaza kambi hizo zitaanza rasmi tarehe 17 mwezi huu wa Juni.
Kila ward kuna health facility ambayo itafanyika hii medical camp, kuanzia Chuda Sub-County Hospital, Kadarbai iweze kuhandle watu wa Old Town, Mvita Health Center, kutakuwa na grounds za Mazagazaga iko pale Shimanzi, kisha pia vile vile Coast General yenyewe. Baada ya hapo tutaenda tarehe 18 Likoni Sub-County.
Gharama ya matibabu nchini ni ghali mno, hali ambayo imewanyima wengi wasiojiweza huduma hiyo muhimu. Ili kupata suluhu katika kulipa gharama ya matibabu, Gavana Abdulswamad amesema kambi hizo mbali na kuwafaidi wakazi wa Mombasa na matibabu, zitatumika kuzitambua familia zaidi ya 15,000 zitakazopewa bima ya matibabu.
Familia 15,000 kutoka wodi zote waweze kupatiwa health cover, na hii health cover itakuwa ni 100% paid by the county government of Mombasa, ili watu wetu waweze kupata matibabu yale ambayo kwamba yanayohitajika.
Mbali na hiyo, serikali ya kaunti ya Mombasa imeweka mikakati ya kuhakikisha watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wanapokea huduma za matibabu bila malipo, kuondolea familia kadhaa mzigo wa gharama ya juu ya matibabu.
Leo nataka kutangaza hospitali zote za kaunti ya Mombasa zimepatiwa amri ya watoto wote wa miaka 5 na kushuka, pia vile vile itakuwa ni bure.
Na ili kufanikisha ndoto hiyo ya matibabu bila malipo, serikali ya kaunti ya Mombasa itapiga jeki huduma za matibabu katika hospitali ndogo, ikiwemo kuhakikisha zina vifaa hitajika na wauguzi tosha.
Zile hospitali ambazo kwamba ni ndogo ndogo zote zitaanza kupata ufadhili kutoka serikali ya kaunti, kusiwe na just facility improvement fund ile yenye kutoka katika facility peke yake.
Nelvin Mulama, Runinga ya Look Up.